Baada ya kazi ya mwaka mmoja na nusu, baraza la Seneti limepitisha mswada huo Jumatano ili kuhamasisha sekta ya microchip nchini Marekani. Mswada ulipitishwa kwa kura 64 dhidi ya 33.
Today is a very good day.
Leo ni siku nzuri kwa watu wa Marekani, kwa siku za usoni za nchi yetu. Naamini kwa dhati kwamba utakapotiwa saini kwa sheria, mswada huu utafufua tena ari ya ugunduzi, uvumbuzi na matumaini ambayo imeifanya Marekani kuangaziwa na ulimwengu.
Wakati wa ziara yake wiki iliyopita kwenye maeneo yenye uzalishaji mkubwa hapa Marekani huko Magharibi Kati, Spika wa Bunge Nancy Pelosi alisema mswada wa sheria utapunguza utegemezi wa Marekani kwa China.
No longer will America always ever be
Kamwe Marekani siku zote haitakuwa mtegemezi wa kitu kutoka nje ambacho kimegundwa hapa, kimetengenezwa Marekani, kimevumbuliwa hapa. Kwa mara nyingine tutakuwa na nafasi za ajira hapa.
Mswada utatoa dola bilioni 52 vivutio katika sekta kadhaa za Marekani, lakini hatua ya chini kwa mpango mkubwa zaidi kuzungumzia ushindani wa Marekani kwa China. Mmoja waliowasilisha mswada huo alisema kura imekuwa ni mwanzo mzuri.
Because this funding sends a message that the United States is putting
Ufadhili huu unatuma ujumbe kwamba Marekani inaweka mipango madhubuti ya malipo katika kuendeleza ushindani wetu katika mbio za teknolojia ulimwenguni na kuzuia mfumo wa usambazaji duniani kutumiwa kama silaha dhidi ya Marekani na dhidi ya washirika wetu. Katika muda wa miaka michache iliyopita, China imeendelea kuongeza uwekezaji katika viwanda vyake vya ndani na hasa katika maeneo ambayo yana mkakati wa ushawishi wa muda mrefu.
Huku Wamarekani wakiwa na wasiwasi kuhusu uchumi dhaifu na kupanda kwa mfumuko wa bei, baadhi ya waconservative walikosoa gharama ya mswada ambao ulitarajiwa kuziba nakisi ya dola bilioni 79 katika muda wa mwongo ujao. Senator Bernie Sanders, ambaye kwa kawaida anapiga kura upande wa Democrat, alisema ufadhili unanufaisha mashirika tajiri.
The crisis is caused.
Mzozo ulisababishwa na viwanda kufungwa nchini Marekani na kuhamia nchi za nje. Hivi leo tunachofanya ni kusema tunawapa hundi iliyo wazi kurekebisha uharibifu ambao mliufanya.
Lakini hatimaye wa Republican 17 walipiga kura kwa ajili ya ufadhili huo na wakielezea wasiwasi kuhusu mkakati wa Marekani kwa ushindani na China.
This is about national security.
Hii ni kuhusu usalama wa taifa na kuhakikisha tuna usambazaji wa kutosha hapa nyumbani wa vitu ambavyo kwa hakika ni lazima. Natamani vingekuwa gari, lakini katika hali hii haitawezekana.
Baraza la Wawakilishi linatarajiwa kupitisha mswada huo haraka kabla ya kuondoka kwa mapumziko ya majira ya joto. Halafu Rais Biden anatarajiwa kuutia saini kuwa sheria. Khadija Riami, VOA, Washington.